Sikia mwenyekiti wa kitongoji hapa anaongelea swala la TASAF. Sasa jana wametangaza mkutano wa mheshimiwa diwani kata ya Mission, lakini nadhani kuna wahitaji wa TASAF hawajahudhuria kwenye kikao hichi. Sasa sehemu nyingine ya kuwapatia matangazo nadhani inaweza ikawa ni finyu sana, kwa kuwa tuko hapa tunafahamiana, tutajulishana na hawa wenzetu ambao tunashiriki nao kwa ajili ya kupata swala la ujumla la TASAF. Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kuwajulisha wananchi wetu kuhusiana na swala hilo, ingawa inawezekana kwa mwishoni ukalipitia pitia kidogo. Wana Mission, nitaanza na swala moja la elimu kwa ujumla kwenye kata yetu ya Mission, kwa sababu mahala popote unapofika usipoongelea elimu, basi nadhani utakuwa hujajikita vizuri kwenye maendeleo ya kata au kwenye maendeleo ya kitaifa kwa ujumla. Kupitia ofisi yetu ya kata, mratibu kata, mtendaji pamoja na wataalamu wengine, tumeshirikiana vizuri mpaka tunavyoendelea sasa hivi kwenye swala la elimu. Kata ya Mission ndio inaongoza ndani ya kata 26 ambayo imekuwa kata ya kwanza. Tupige makofi kwa wataalamu wetu. Sio kazi nyepesi na sio kazi rahisi. Ndani ya kata 26 kata moja ikaongoza ikawa ya kwanza ndani ya kata kwenye halmashauri ya Sengerema. Lakini hiyo pia ikawa haijatosha. Nikasema hii haijatosha, inatakiwa tuendelee pia kupeane moyo. Nimewajulisha tena wataalamu wangu, mratibu kata, mtendaji, tumezunguka kwa umoja wetu kupitia shule zote za kata hii ili angalau kuendelea kuweka mshamsha kidogo, walimu wetu twende nao vizuri ili wajue wanafanya nini ndani ya kata ya Mission. Lakini wanasema walichokifanya kipindi hichi ni mfano tu wa kuonesha kwamba wao wapo, lakini wataendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuko pamoja kuhusiana na hilo. Unapotaja elimu lazima uangalie majengo, lazima uangalie miundombinu kwa ujumla ambayo inahusiana na watoto wetu. Sasa nitajaribu kulifaa kidogo kwa nyuma ili angalau mjue nini kinaendelea. Nyampulukano Sekondari tumekamilisha vyumba 9 vya madarasa kukiwa na ofisi moja. Tupige makofi angalau. Hiyo ni shule moja ya Nyampulukano ambayo iko kata ya Mission. Tumekamilisha vyumba 9 na ofisi moja ambayo ni ya 10. Kwa hiyo watoto wetu wanaendelea vizuri, na nilichokifanya kushirikiana na wataalamu wa halmashauri, niliwaambia sihitaji watoto wetu wakizugwa ngoma wapate shida kama ilivyokuwa inapatikana siku za nyuma, kwenda mbali na maeneo yao, kwa sababu hawa wazazi wanakwenda kujitolea kwenye zile shule kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo nashukuru hilo liliisha, hakuna mtoto yeyote aliyeenda nje ya kata ya Mission. Mungu awabariki sana. Tukienda shule ya sekondari Ngweli, tulikuta kuna madarasa ya wazazi, kulikuwa na vyumba vitatu pamoja na ofisi moja, lakini mpaka tunavyoongea sasa hivi vile vyumba vimekamilika 75% na tukapata pia madarasa mengine 6. Tukijumlisha pale ni kama tuna vyumba pia 9 pamoja na ofisi. Pige makofi kwa wazazi pamoja na serikali kwa ujumla. Bila kusahau shule ya msingi Igogo ambayo sasa hivi niwaeleze kwamba tuna utaratibu wa kubadilisha lile jina. Sasa ninyi pia leo mtatoa hiyo ridhaa kwamba tunapenda tuendelee kuiita Igogo au tuibadilishie jina, na jina itapatikana hapa hapa. Pale shuleni mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna vyumba viwili na ofisi moja vimekamilika kwa level ya 100%. Lakini pia kuna vyumba vingine vitatu ambavyo kipindi mimi naingia madarakani tulikuta viko usawa wa lenta kwenye madirisha, mpaka tunavyoongea sasa hivi Vile vyumba viwili vimekamilika 100% na kuna vyumba tena viwili ambavyo vimekamilika 70% vikiwa vimeezekwa, vimewekewa milango pamoja na madirisha, bado vinahitaji kupigwa plasta pamoja na floor ya chini. Tukijumlisha hapo, ndani ya mwaka mmoja, mimi kama diwani tumekamilisha zaidi ya vyumba 20 na point. Tupige makofi kwa diwani wetu. Sio kazi ndogo. Na haya maneno ninayoyatamka hapa, tuwe tunapata nafasi angalau tunatembelea taasisi zetu, tunaangalia kwamba hapa kinaendelea nini, kwa sababu sisi ndio wamiliki wa zile taasisi kama wananchi. Na tunahakikishaje kama watoto wetu wanaendelea kuwa salama kama hatujatembelea zile shule? Na mwenyekiti, labda nikukumbushe, jaribu kuwasiliana na wakuu wa shule hasa za msingi, kuwe na vikao vya wazazi kwenye zile shule kubaini changamoto ili tuendelee na kuinua majengo mengine. Changamoto kubwa na ni kilio cha kila mwananchi wa Mission, lakini tuna tatizo moja, kila barabara inaenda kugonga nyumba ya mtu. Kitongoji hichi cha Mission kuna barabara 136. Barabara 136, lakini barabara zote zinagonga nyumba za watu 75%. Sasa tunafanyaje? Mission oye! Tunafanyaje sasa? Tubomoe zile nyumba barabara zipite au tuziache hivyo hivyo? Tuendelee kujenga ndani ya viwanja ambavyo viko mabarabarani au tuweke utaratibu hupi? Mpaka tunavyoongea hapa Mission sasa hivi tumejenga madaraja 16 ndani ya kata ya Mission, madaraja 16. Ukielekea upande wa Mnadani, kutoka Mnadani kwenda kata inayofuata kuna namba ya madaraja.